Mama, habari?
Salama baba za kwako.
Salama. Kwa majina naitwa Samson Kenneth, ni mtu wa habari kutoka chama cha vijana au idara ya vijana wa Adventista wa Sabato. Na siku ya leo hapa nimekuwa nimekuja katika huduma ya kushonewa nguo. Je, kwanza unajisikiaje na huduma hii?
Yaani nimefurahi sana, nimekuja kupima pia, nikaambiwa nilete kama nguo imechanika nilete.
Ndiyo. Ndiyo.
Nimefurahi sana baba.
Ndiyo. Kuna watu wanafikiria kwamba huduma hii ni kwa ajili ya Waadventista wa Sabato. Je, unaweza kuambia watu wanaofikiria hivi? Nini unaweza kutoa wito wako moja kwa watu ambao wanafikiria hivi?
Jamani, yani ni dini yoyote, mtu yoyote mwenye shida kupima, mwenye nguo yake imechanika alete ashonewe.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa hiyo hapa hatuchagui dini, kabila wala dhehebu.
Hapana.
Na asante sana mama, uwe na wakati mwema na pia kwenda kusubiria nguo njema.
Na wewe baba, asante pia na mbarikiwe sana kwa huduma yenu, tunashukuru sana.
Amina sana.
Master Guide anatushonea nguo, anarekebisha. Kila mtu ambaye ana nguo nyumbani iliyombana, ambayo imefumuka, tunawakaribisha sana.
Hii huduma hii mmeanza lini?
Naam, hii huduma tumeianza leo, tunatarajia kuwepo leo hadi kesho.
Ndio. Ndio.
Tutawahudumia watu bure, yaani wajisikie amani kabisa, waje walete nguo zao, watahudumiwa bure kabisa pasipo gharama yoyote.
Safi kabisa. Kwa hiyo
Kama ambavyo madaktari wanafanya hapa huduma zao bure, ndivyo nasi idara ya vijana kwa ujumla tunafanya mambo haya bure.
Sawa.
Kwa hiyo tunawakaribisheni kwa imani zote, kwa rangi zote, madam tu una nguo yako ambayo unahisi kwamba imetatuka au imeharibika, ilete ili tuendelee tushone hapa na jina la Bwana liendelee kutukuzwa.
Safi kabisa.